Hamkukosea kuchagua mbunge. Sijui kama mtakosea tena. Mmepata mbunge anayewawakilisha vizuri bungeni na kwenye vikao mbalimbali ambavyo anapaswa kuwawakilisha. Ni msemaji mzuri wa hoja zenu na changamoto mnazokabiliana nazo. Sio hapa tu kwenye mkutano, lakini msemaji mzuri ndani ya bunge. Ni mtu anayejipanga vizuri kuwakilisha hoja na changamoto mlizo nazo. Lakini ni msemaji mzuri mbele ya serikali, sio tu pale bungeni, lakini pia anamfuata waziri mmoja mmoja kwenye ofisi yake, ili mradi tu ahakikishe changamoto na hoja mlizompa zimefika mahali pake. Kama ningelikuwa ni mimi, ningepiga makofi kuashiria kwamba nakubali. Waheshimiwa wananchi, mimi nawatia moyo kwamba tuendelee na huyu ndugu, huyu mbunge, tumshike vizuri, ni mboni ya jicho lenu. Ila kwa sababu wanakujaga wadanganyifu, mnawasikiliza, shauri yenu mkimpoteza. Shauri yenu mkimpoteza huyu, mtakuwa mmepoteza lulu, mtakuwa mmepoteza kifaa, mtakuwa mmepoteza jembe, na sijui kama mnaweza kupata lingine kama huyu. Yeye mambo yake yamenyoka, kitu kiko hivi kinasemwa hivyo hivyo, hamna kupindisha. Nyanungo oye! Mimi nimewakubali kupitia mbunge wenu. Baada ya kusema hayo, pokeeni salamu kutoka kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amewasalimia wana Nyanungo, wana Tarime wote. Anatutakia mema kwenye shughuli zetu tunazozifanya. Na ndio maana sisi kama mawaziri watumwa wake tunazunguka nchi nzima ili kuwafikia nyinyi kwa niaba yake.